E bana, moja kwa moja tunadondoka mpaka kule Mwanza. Mwanza e bana, Mwanza kama mambo yamepamba moto hivi, na tunakutana na H Baba. Tunafahamu kwamba jamaa amekuwa ni mtu ambaye anaandika sana kupitia mitandao ya kijamii especially Instagram, na baadhi ya mashabiki kuamini kwamba jamaa amekuwa chawa, yani ni mtu ambaye anatumika na wasanii, yani kusifia zile mbanga ama mitikasi kuhusiana na wasanii. Na jambo kubwa this time tunafahamu H Baba kuna kipindi alikuwa kupitia empire ya Harmonize, na this time mambo ya kwenda sawa hivi na Harmonize. This time tunamuona akiwa katika upande wa Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi. Na kama jana ulikuwa unafuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na zile mambo ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa kama ulipita kupitia peji ya msanii Harmonize, utakutana na posti ambayo alimposti bidada ambaye ana trend kupitia mitandao ya kijamii. Ukipita kupitia peji za udaku utakutana na stori zake kuhusiana na Phiona. Na leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia upande wa Insta story, anatusanua kwamba hayupo single tena na ni dhahiri shahiri kwamba jamaa ameingia katika mahusiano rasmi na bidada Phiona Ozewe kutokea kule nchini Rwanda. Sasa mambo yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na watu wakikompea kuhusiana na bodi la Phiona na zile Insta story za Harmonize kwamba wadada fulani hivi ambao wamejazia ndo watu ambao wanamchanganya kinoma noma. Sasa kwa hali sio ya kawaida kwa upande wa H Baba, yeye amekuja na kumposti baby mama ambaye tunaamini ni wa Harmonize Phiona, na kuandika caption ambayo inasomeka hivi: siongei tena Nyadundo. Nyadundo tunafahamu hili ni jina la H Baba ambalo amembatiza msanii Harmonize. Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako. Unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi H naonekana mkorofi, unanitafuta sana. Hata Brian alikuwa demu wa DJ7. Maskini ya Mungu, ulichomfanyia 7 Mungu ndiye anajua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako. Waswahili wanaita mizoga. Endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo. Nyadundo huu ni Harmonize, hujasikia usiseme umemtongoza miaka 4 ni uongo. Kipindi imetoka Attitude. Attitude tunafahamu kwamba hii ni collaboration ambayo H Baba alipewa shavu na Harmonize, lakini kupitia joint hii hapa Awilo Longomba, msanii kutoka kule nchini Kongo, naye aliweza kupata nafasi kuweza kuingiza vocal kupitia ngoma hii hapa. Tunafahamu kwamba kipindi imetoka Attitude, unamfuata DM unamuita shemeji, baadaye ukajitupa mazima, ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Bruce Melodie kule Zanzibar juzi. Ila nawapa pole, akujui mzee wa Difeki, kitakachokukuta utorudia. Eti nanunua nyumba Rwanda. We mwenyewe umepanga, acha kumdanganya shemeji yako. We toa video yako uliofanya Zenji, ukimaliza nitampa maagizo akunyoshe zaidi Kajala. Unashindwa kuwapa mitaji dada zako, wadogo zako wanahangaika kutwa, unajitapatapa, unafeki sana Nyadundo. E bana, hii ni comment ya H Baba ambayo ni kama vile amemjia juu Harmonize kuhusiana na bidada kutoka kule nchini Rwanda ambaye ana trendi sana kupitia mitandao ya kijamii. Namzungumzia Phiona ambaye Harmonize inaonyesha kwa namna moja ama nyingine kama vile amemwelewa na kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapa H Baba anatuambia kwamba huyu ni baby mama yake na ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano naye muda mrefu, na anashangaa kwa Harmonize akisema kwamba ameanza kuchati naye inapata miaka 4, wakati H Baba anafahamu since day one Harmonize anaanza mazoea na bidada huyu ni kwamba hajafika miaka 4, kwa sababu anaturudisha nyuma kipindi record joint ya Attitude inatoka, na ndo kipindi ambacho Harmonize alianza mazoea na bidada Nyadundo na bidada Phiona. Lakini pia H Baba akatusanua kwamba baada ya Harmonize kuingia mazima kumtaka bidada yule pale, ni kama vile alitolewa nje, yani alitupiwa mbali kabisa maombi yake. Sasa Harmonize ni kama vile hajakata tamaa na this time inaonekana kama mambo yapo safi kabisa, Na ndo kitu ambacho kinamleta H Baba kuona kama jamaa mbona kama anafuatilia mashemeji zake, lakini akatusanua kuhusiana na Brian ambaye alikuwa ni demu wa DJ7. DJ7 tunafahamu kwamba huyu ni official DJ wa msanii Harmonize. Sasa kwa mujibu wa H Baba inadai kwamba Harmonize aliweza kupita na mpenzi wa DJ wake, namzungumzia DJ7 Worldwide. E bana, hii ni kubwa ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kimuhusu H Baba na Harmonize. Jamaa bwana anaonekana kama hapo sawa kabisa, ni watu ambao wamekuwa wanatoleana mbovu kupitia mitandao ya kijamii. Hii hapa inaitwa Binti Kigoma Update, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile update kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.